E bana, moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi ni trending kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Master KG. Tunamzungumzia producer, lakini pia tunamzungumzia mwimbaji, lakini pia tunamzungumzia DJ kutoka South Africa, lakini tunamzungumzia pia msanii ambaye yupo kwenye kipengele cha kuwania tuzo za MTV katika upande ama kipengele cha Best Male, moja kati ya artist ambao wamefanya vizuri na kuonekana kwamba ni wasanii bora wa kiume kwa mwaka 2020. Master KG alitinga Bongo jana. Alivyotinga Bongo akawa na exclusive interview na media moja kubwa hapa TZ, lakini akazungumza mambo mengi sana ambayo yameacha watu wengi midomo wazi. Master KG aliulizwa mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho yeye aliulizwa na akaweza kukijibu kikazua tafrani, na mpaka sasa hivi ni maswali katika mitandao ya kijamii, kila mtu anajiuliza how comes, ina maana Master KG amjui Diamond Platnumz, maswali kama hayo eh. Lakini yeye amefunguka na kumkingia kifua Harmonize, ikionyesha kwamba ni moja kati ya msanii ambaye anakuja vizuri wa kizazi kipya. Hajampinga Diamond Platnumz kwamba ni msanii, lakini Master KG amesema katika yeye kufahamu wasanii waliopo hapa Bongo wa kizazi kipya, basi yeye shout zake na moja kati ya mtu ambaye ana appreciate rafiki yake wa karibu ambaye kwake yeye anaona kama mengi wanaweza wakafanya na yakaleta mafanikio, basi aliona kumkubali Konde Boy zaidi na aliweza kufunguka na kuzungumza mengi, licha ya kwamba Master KG kumtaja Konde Boy kama moja kati ya big buddy wake. Ametutaka pia sisi wa Tanzania tuweze kutake attention kwa sababu kibongobongo kuna jambo lolote litakuja kutoka kwake Master KG pamoja na Harmonize. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini akasema moja kati ya kitu ambacho sisi hapa Bongo hatufahamu, lakini Harmonize kama moja kati ya rafiki yake mkubwa sana na huwa anamkubali kama msanii wa kizazi kipya ambaye anajitahidi na kufanya vizuri, ambaye hakati tamaa, alisema anapenda sana na ana appreciate movement zote za Harmonize huko ndani yake. Basi akatutajia moja kati ya kitu ambacho Harmonize kuanzia day one huwa anamwambia kwamba ana ndoto, anataka afanye kitu kule Mtwara. Unajua kuna zile stories za Harmonize kuwa na Konde TV lakini pia na Konde FM. Watu wengi wakahisi hichi kitu hakiwezi kufanikiwa. Watu wakawa wanazungumza sana, na mpaka sasa hivi watu wengi hawaamini, maana Harmonize amekuwa msanii ambaye anatuahidi vitu vingi lakini hatimizi, kama alivyotuahidi albamu yake ya High School, mpaka sasa hivi bado hajaizungumzia, hajafanya chochote. Lakini akatuahidi ngoma na Naira Marley, bado hajafanyia lolote na haijatoka mpaka sasa hivi. Akatuahidi vitu vingine vingi, akatuahidi mikwaju ambayo itatoka kwa msanii ambaye yuko chini yake ambaye ni Ibra. Ametuahidi vitu vingi sana, lakini mpaka sasa hivi kuna vingi ambavyo hatujaviona akivitimiza. Watu wakihisi anatumia kiki ili aweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, awe ni headline, alafu amake miles. Unajua ile kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, basi sisi tutake attention na yeye, lakini uhalisia ni kwamba watu wengi wanadai kwamba hana jipya. Ndivyo ambavyo wananzengo wanadai kwamba Harmonize anatuahidi alafu anataka kutushusha sisi mafans wake, anatuongopea sana, na ni moja kati ya kitu ambacho hakifai katika industry na kwa mafans wako. Sasa KG ambaye ni master huyu kutoka South Africa, DJ producer, lakini pia ni mwimbaji, akaweza kutufafanulia na akaweza kutuondolea wasiwasi sisi ambao tunahisi maybe kwa namna moja nyingine Harmonize anatuongopea, anatudanganya. Akaweza kuweka wazi na kuzungumza ya kwamba ati yale yaliyozungumzwa kuhusiana na Harmonize kuwa hawezi kutimiza yote ambayo anataja, akasema ni kweli kwamba amewahi kuwa na Harmonize. Harmonize amewahi kumdondoshea michongo kibao ambayo anatamani kuifanya ya mabadiliko kwa hapa kibongobongo, na moja kati ya kitu ambacho yeye Master KG alizungumza na akaona kwamba this is the best thing ambacho Harmonize amezungumza yeye hapo, basi kuona kwamba Harmonize ameweka wazi na kusema kabisa ya kwamba anafungua hivi tu karibuni ataweza kufungua Konde FM pamoja na Konde TV. Hii tukaona ni mabadiliko na ni moja pia kati ya kitu cha kitofauti sana. Tukaona ni upekee ambao hauna la kuelezeka, ni upekee ambao sisi tulikuwa tunauhitaji kuanzia mwanzo. E bana, kuna mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona kuna kupanda na kushuka, wasanii wanatafuta namna yote ili waendelee kuwa the best one. Kwanza kabisa waendelee kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Endelee basi kutufanyia sisi na kutuaminisha kwamba wanaweza wakaleta utofauti kwenye industry. Harmonize amefanya kolabo na wasanii mbalimbali, lakini hii kolabo ambayo inakuja very soon pamoja na Master KG inakuwa ni kolabo pendwa, kolabo ambayo iko kwenye matamanio ya watu wengi wakitaka kujua, je, atatisha na nini yeye pamoja na huyu producer ama DJ, lakini pia vile vile ni mwimbaji. Master KG ametisha kwenye Jerusalema, lakini tumeona pia kuna vibao vingine vikali ambavyo amezidi kutisha. Mkono wake kwanza ni wa kipekee. Watu wengi sana huwa wanasema hivyo kwamba unajua Master KG mkono wake huwa unaonekana ni wa kipekee sana eh? Ya huwa anagusa vitu fulani hivi vya kitofauti tofauti. Sasa si kwa sababu kuanzia hivi sasa tunategemea lolote kutoka kwa Master KG na tunataka tuone, je, haya ambayo yanaendelea kuzungumzwa kutoka kwa Harmonize ama mafans wengine pamoja na wasanii wengine wanavyozungumza juu ya Harmonize, je, kuna uhalisia ndani yake? We want to know, lakini tumeanza kihivyo hapo. Nimekusogezea hiyo story kuhusiana na vile ambavyo Master KG amezungumza na kumtaja Konde Boy kwamba kwa hapa kibongobongo anamkubali sana, ni moja kati ya rafiki mkubwa, lakini ni moja pia kati ya msanii ambaye hakati tamaa, anapambana, anapigana without giving up, ambacho ni kitu ambacho kimemfurahisha Master KG, na akasema kiukweli anampenda sana na anategemea makubwa kutoka kwa Harmonize, maana anajitahidi na ana ile jitihada ambayo watu wengi sana wanaipenda kwenye industry ya music kwamba husikate tamaa. By the way, ameweza kuwataka sisi Watanzania na wale mafans wa mziki mzuri tuendelee kutisha kinomanoma kwa sababu very soon wanakuja na kitu kitofauti. Mimi nimekusogezea hiyo story ambayo sasa hivi ni headline katika mitandao ya kijamii, inazidi kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa kawaida, lakini bado tunazidi kufurahia mambo mengi sana ambayo yanafanywa pamoja na Harmonize, jinsi ambavyo anazidi kuipeperusha bendera ya Kitanzania. Hii kolabo kila mmoja anaitabiria akisema hivi, kweli hii kolabo itakuwa inatisha, itakuwa ni kolabo ya kwenda ili song tunavyojua mikono ya Master KG kwenye baadhi ya mangoma mbalimbali ambayo yeye ameweza kuyafanya, vipi itakuwaje? Na wote hawa basi wanapatikana kwenye kipengele kimoja cha Best Male Awards za MTV. Sasa kila mmoja anahisi huyu anaweza akawa mbadi kuliko mwenzake, lakini pia mwenzake anahisi maybe huyu anaweza akawa mbadi kuliko mimi. By the way, itakuwa ni moja pia kati ya kitu ambacho sisi tulikuwa tunakisubiria. Diamond Platnumz yupo kwenye Artist of the Year, basi na Master KG kutoka South Africa utamkuta pale kwenye Artist of the Year. Tumeona jinsi ambavyo Master KG yuko kwenye vipengele viwili. Kwenye Artist of the Year utamkuta Master KG wa South Africa pia yuko pale kwenye kipengele hicho, lakini pia kwenye Best Male utamkuta pia yupo kwenye kipengele hicho, na basi ndiko hapo ambapo tutaona kolabo yake ikianza yeye pamoja na Harmonize, utajua is this kwamba kipengele hicho kiliwafaa kweli, hao ni ma Best Male of the Year 2020 katika hiyo kolabo atakayofanya. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification.